Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na PAULA pamoja na babake mzazi P-Funk Majani. Majani mwenyewe. Juzi kati hapa aliweza kufanya interview pale Wasafi, huyu PAULA, na kusema kwamba anatamani sana siku moja aje akatembelee familia ya babake, kwa sababu toka wamehamia Arusha alikuwa bado hajawahi kwenda kuitembelea huko. Unaona bwana. So akasema kwamba lakini alikuwa anataka aende, sema ndo hivyo, uzinduzi wa duka lake ukawa umekaribia, kwa hiyo mambo yakawa ni mengi, akawa amebanana, akashindwa kwenda kuwasalimia. Lakini moja kati ya ratiba ambazo mwanadada PAULA alikuwa nazo basi ni kwenda huko Arusha kuwasalimia familia ya babake pamoja na mamake wa kambo. Unaona bwana. Sasa kabla hata PAULA hajaenda huko Arusha, tayari babake amemsurprise. Kwanza kabisa before ya hii ambayo nataka nikusogezee hapa, ni kitu gani ambacho P-Funk Majani ameweza kumfanyia PAULA. PAULA aliweza kuulizwa kwamba je, kwa sasa hivi mko sawa na baba yako? Akasema yes, tuko sawa na tunawasiliana mara kwa mara, ananielekeza vitu baadhi ambavyo nahitaji ushauri kutoka kwake na nini, unajua kama mzazi ananielekeza. Na akasema peace and love ipo kabisa kutosha. Na akasema kwamba pia kwenye uzinduzi wa duka lake hilo la nguo, alisema kwamba babake pia atakuwepo. Unaona bwana, babake pia atakuwepo, lakini kwa bahati mbaya ndo hivyo hatukumuona. Nilikuwa nataka kidogo ni tuangalie kwamba je, watasalimiana na Kajala Masanja, Harmonize pia watasalimiana naye kiroho safi au kwa sababu P-Funk anaonekana ana hasira sana na Kajala. Ukifuatilia interview zake nyingi anasema alishamwacha Kajala afanye maisha yake kwa sababu alishamshauri sana, lakini kila ushauri ambao Kajala anakuwa anapewa na P-Funk, Kajala unakuta haufanyii kazi. Kwa hiyo nilikuwa nataka nilikuwa macho yangu kwamba kama atakuwepo basi nitataka nione watasalimianaje na Kajala Masanja, lakini vile vile watasalimianaje na Harmonize. Unaona bwana, lakini ndo hivyo, P-Funk hakutokea kwenye ule uzinduzi wa duka la PAULA. Na kwa mara nyingine tena baada sasa uzinduzi kuwa umeisha, basi P-Funk ameona akatoe bless, akalibless duka la PAULA, akaenda pia ye pamoja na wadogo zake PAULA mle kwenye duka, wamepiga picha nyingi kweli kweli, video nyingi kweli kweli, wameenjoy, wamefurahi. Unaona bwana, duka la ndugu yao, lakini vile vile P-Funk duka la mtoto wake. Lakini vile P-Funk pia hakukomea tu kwenda kupiga picha pamoja na kuwapeleka ndugu zake kwa ndugu yao. Amechukua picha baadhi, ameposti pia kwenye akaunti yake Instagram. Huyu P-Funk kwenye Insta story kule ukipita utakuta pale kuna lile bango la duka la PAULA ambavyo linaonekana wakati wa usiku, lile Paula's Closet. Na hapa P-Funk ameliposti, ameposti hilo bango. Alafu hapa pia zinaonekana hapo namba za WhatsApp. Unajua zile zinaonekana hapo namba za WhatsApp pale, kama unataka kutafuta labda kutaka kununua pale mzigo na nini, kuna namba za WhatsApp hizi hapa, lakini vile vile kuna Instagram pia Paula's Closet. So hivyo linaonekana katika muonekano mzuri kabisa. So P-Funk ameposti, na ukiangalia hapo ni ameposti hiyo tu basi. Lakini kwenye hapa kwenye page yake kabisa hajaweka, lakini kaweka kwenye Insta story. PAULA pia ukipita kwenye akaunti yake huku ya Instagram utakuta pia kaweza kuposti picha mbalimbali pamoja na video mbalimbali akiwa yeye pamoja na baba yake wakiwa na furaha tele. Na tuliona ile interview ambayo P-Funk aliweza kufanya, akazungumza kuhusu PAULA kwamba bwana, kitu ambacho nataka ni mshauri PAULA ni kwamba kwa sababu aliweza kuulizwa kwamba PAULA bwana ameshakuwa ametimiza miaka 20, kitu gani ambacho wewe kama mzazi unaweza kumshauri? Akasema kitu ambacho nataka nimshauri PAULA ni kwamba afate nyayo zake kwa sasa hivi. Aache kumtegemea sana mama yake, aache kujishirikisha sana kwenye mambo ya mama yake, afate kile kitu ambacho sasa hivi na yeye Anatakiwa kukifanya. Unajua zile kama ni biashara, anatakiwa angalia sasa hivi sasa jinsi gani ya kuweza kufanya biashara yake, kama ni nini kwenye, ili mradi tu anajipatia kipato na maisha yanaenda, basi akifanye, lakini aache kutegemea sana mama yake. Unaona bwana, ajitegemee pia kiakili. Kwa hiyo baba kama baba, yeye ndo huo ushauri ambao aliweza kumpatia PAULA kwamba asiwe mtegemezi sana kwa mama yake, bali pia naye apambane kivyake kutafuta riziki zake. Ndio maana hata P-Funk sasa baada ya kuona PAULA akafungua duka lake, basi ameenda kumbless. Komenti za waja huku kwenye peji za Udaku baada ya kuwa hizo picha pamoja na video mbalimbali za PAULA na baba yake zimesambaa, watu ni wengi kweli kweli wamekuja kuweka komenti zao, ambapo hapa kaja akasema kwamba anasemaje, baba na mtoto hapo wako poa sana. Unaona bwana, baba na mtoto hapo wako poa sana. Alafu hapa pia PAULA jamani amemuita, aliandika tu kwamba aliandikaje hapa PAULA? Aliandika lile jina ambalo PAULA alikuwa anamuita pia Harmonize, kipindi ambapo Harmonize hawajakorofishana na PAULA. Okay, by the way PAULA alikuwa amuiti ile jina, lakini hapa PAULA amemwandikia Majani kwamba papa, alafu akaweka pale malavulavu Majani. Alafu Harmonize alikuwa anaitwa Pops, au sio? Yeah, kwa hiyo hapa huyu hapa akaja akasema kwamba baba na mtoto, hiyo picha imekaa vizuri sana jamani. Yakaja akasema mashallah, kwa sababu kwamba upendo, alafu akaweka emoji za fire, kwa sababu kwamba Bahati Mzee alifeli kitu kimoja tu, alitakiwa awe na haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema like father like a kid, kwa sababu kwamba this is what we wanted to see, beautiful family. Mashabiki hao wanasema bwana, hiki ndio kitu ambacho tunataka tukione. Familia iliyojaa upendo. Familia iliyojaa upendo. Subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.